Refresh.
Okay, lakini on the other side pia tupo na Masele, and hakuna mwigizaji ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kwenye upande wa ulevi kama Masele. Tumezoea sana kuona scene zake nyingi anakuwaga ni mtu fulani ambaye muda wote yeye yuko njui, muda wote yuko vere. Yani, and it's a good thing kwa sababu ni utofauti wake ambao anao yeye mwenyewe. Sasa leo kwenye Refresh ameahidi kurudi rasmi kwenye game, lakini pia ana ushauri au maoni kwa baadhi ya waigizaji ambao wanajaribu kuigiza kama yeye anavyofanya, kwenye upande wa ulevi.
Kwa hiyo sasa niko huru, niko tayari kufanya kazi na kila mtu ambapo tunaweza tukakubaliana. Kwa sababu huu ni wakati wa kwetu sasa. Naamini pia watu wamemisi vitu vingi. Naamini leo watakuwa watu wanajua kwamba Masele kweli basi ameamua kurudi kwenye game. Basi tupeane support, tufanye vitu vizuri. Mimi pia basi na introduce kazi yangu pia mpya inaitwa Tungidaile. Kwa hiyo itakuwa ni hatari sana, kwa nataka nionyeshe watu jinsi gani tasnia yetu tunavyoweza kuifanya. Wajue tu Masele anafanya kima, Masele anafanya kin deep ndani. Mimi naigiza ulevi kwa naujua, namjua mlevi anakuwa ni wa aina gani. Na mlevi huwa hapendi dharau, mlevi anapenda kutumia hela yake. Siku zote ukisikia mlevi kakopa ujue kaazima tu atarudisha, kwa sababu mlevi ni mwaminifu. Sasa alcohol ya bia huwa inazunguka kwenda nyuma, ndio unakuta walevi wengi wa bia wakilewa huwa wanadondoka kudondokea nyuma, yani huwa hamna mlevi wa bia anadondoka mbele. Utakuta anachafuka huko tu. Yaani mlevi wa bia ukimsukuma kwenda nyuma, baba mueleka unamruhusu. Lakini ukimwambia umkimbize mtu aliyolewa bia anakimbia. Sasa wakonyagi sasa. Alcohol huwa inazunguka kwenda mbele, balance ya mbele huwa hakuna. Ndio maana unakuta walevi wengi wa pombe kali ya indicator nyingi. Hata ukuta huwa anakata mapema, yani huku wengi sana wanaburuzika hivi, unajua pombe kali. Unapokuwa unajua alcohol, basi unaweza kula vizuri ukadhibiti alcohol yako ile ambayo wewe unatumia, ukaweza ukaishi vizuri. Kwa hiyo hata napokuwa na play nikishika pombe kali utaniangalia uyumbaji wangu mimi ni yule mtu ambaye mmoja ambaye utajua kabisa kwamba balance ya mbele hapa hakuna. Kwa hiyo hata kama unaweka vitu vyako mbele, unajua muda wote vinamwagika hivi. Kwa sababu unajua breki mbele hakuna. Ndio maana ukuta bia swing nyuma sana. Kwa hiyo inamaanisha unaweza kumuokoa kwa kumshika shati tu akarudi, kumrudisha. Wa pombe kali ukimvuta huku baba wajua amekwenda. Kwa sababu huku ndo hakuna balance. Yote ambaye anapenda kulewa huwa hapendi dharau. Na mlevi kwanza huwa hapendi mbwa. Yaani sehemu yote kama kuna mtaa kuna mbwa wanabweka kule, yuko tayari kuzunguka hata mtaa wa tano afike nyumbani. Huwa masiala hataki. Mlevi wa bia huwa, mlevi wa pombe yote huwa ana heshima. Kwa sababu kwanza anajua nimetumia kinywaji ambacho cha gharama, kwa nini nikimbize? Wanywaji nataka sasa hivi mwaka mpya huu tunywe pombe nyingi, tunywe pombe nyingi ni sasa hivi. Kwa sababu pombe ndio inayofanya ilipe kodi kubwa. Kwa hiyo wanywaji sisi tunachangia serikali 99% ya mapato. Naomba tufumbe macho wote mnaoangalia refresh.
Hadi mimi.
Fumba baba, ukiona simu yako haionekani umeenda kuwekea kwenye chaji, na ukiona noti noti hazionekani umeenda kutafutiwa change. Fumba macho hivyo hivyo. Na huko wote mfumbe macho. Hata mtu akikusearch tulia, malaika anakubariki. Inawezekana hela zako zikawa hazijakaa vizuri, anakupangia tu. Baba yetu uliye kiwandani, utupe bia zetu za kila siku, utusamee walevi kama tunavyowasamea wanaokunywa soda na maji. Usitufanye tujenge mbali na baa, kwani pombe haina virusi na inashirikiana na glasi tu bila wivu. Amen. Naomba sasa tufungue macho yetu. Kokote ulipo kunywa pombe hapo itashuka, kwa sababu tayari wewe ni mmojawapo, ni mwanachama ambaye ni bora kabisa kuichangia serikali kipato, serikali kipato. Unapokunywa bia moja ujue tayari umeshachangia pale. Zisiishe jamani. Pombe pombe chupa jina tu, imradi ulewe. Sijasahau pombe yote wewe kunywa.
Lakini pia Masele ameamua kuwajibu walimwengu wanaodai kwamba amepitwa kimaslahi na kimaendeleo na watu kama Mkojani ambao wamemkuta kwenye industry kwa muda mrefu, ila yeye hatumuoni akiwa na mafanikio haya ambayo tunayaona kutoka kwa Mkojani. Kwa mfano, tukio la juzi Mkojani baada ya kumnunulia mpenzi wake au mke wake gari, lakini kwa wewe inaonekana kama hata gari we mwenyewe hauna rafiki.
Sioni la ajabu, kwa sababu kumpa mpenzi wako gari hiyo ni mapenzi yako wewe na kuweka hadharani. Kwa hiyo amependa kuweka hadharani mapenzi yake kwamba amempa gari. Mimi nahisi kwamba ni furaha ya moyo wake. Kwa hiyo unapokuwa unapenda kitu basi utapenda kukiweka hadharani ili wajue kwamba unampenda na huyu ndio mpenzi. Kwanza ni vizuri kumtambulisha mpenzi wake hadharani na kumpa gari kwamba yule ni mpenzi ambaye anampenda. Kwa hiyo hata kama mwingine anaweza kujitokeza ajue kwamba pale ana nafasi kwa Mkojani.
Lakini sisi tunazungumzia hela alizokuwa nazo Mkojani.
Hela ni ndio maana nikaongelea hela ni vizuri kwa sababu ni maendeleo. Ndio maana nikasema Mkojani mimi ni rafiki yangu, mimi ni kaka yake. Na Mkojani katika
Na ana hela nyingi kushinda wewe.
Inawezekana kwa sababu hela hazina limit, kwa sababu hata mimi pia ni hela, kwa sababu sikujua hela yangu itakuwa ni ngapi zaidi, kwa sababu sasa hivi umeuliza, ndio maana nikasema kwamba hela haina limit. Kila mtu ana hobi yake. Hata mimi nilikuwa naweza nikaongea vyangu, lakini naona haina haja kwa sababu bado ni maisha yanaendelea. Maisha hayana mwisho. Kwa hiyo ni vizuri, lakini kwamba
Wewe umefelia wapi? Umeshindwa kumzawadia hata mkeo gari.
mimi siwezi kuongelea gari. Kila mtu ana kitu cha kumzawadia. Mimi nimemzawadia kwanza mke wangu, kwanza upendo wa dhati. Upendo wa dhati unapatikana vitu vyote, kwa sababu mimi naweza nikaja siku nikakwambia ni vitu gani ambavyo na mimi nimempa, lakini kumpa si nzuri kwangu kama matangazo. Kwa sababu kuna vingi ambavyo nampa na zaidi ambavyo havina hata haja kutangazwa na ni vikubwa kuliko hata kutangaza. Kwa hiyo naweza nikatangaza bado nikaonekana si zawadi kubwa ambayo nimetoa nikaionyesha. Hakuna kitu kikubwa zaidi kama kitu upendo wa dhati moyoni kwa kubaliwa, asante kweli ndio nimekubali. Technique anatembea na wakati.
Na ana proof kuonesha kwamba yeye ni bora kushinda nyinyi.
Kama kwa bora ni yeye kwake.
Ana mtonyo.
Si ndio maana nikasema kwake wa kwake.
Wewe mtonyo vipi?
Wa kwangu unanitosha na bado ninahitaji, mimi unitoshi. Kwa sababu tayari, lakini sina haja ya promo, lakini watakuja kuvijua tu.
Unataka kuniambia Masele hujafeli wewe?
Niliwahi, sikuchelewa. Kwa sababu tayari si ndio wahangaikaji ambao tulipita katika hizo njia, tukaona kwamba na wachekeshaji ndio wa kwanza kukumbuka, jamani nyumbani angalia wachekeshaji wote. Ilo kwanza tulikaa tulikuwa tunaambiana wewe anza nyumbani. Gari ndio zipo. Gari tu. Babu mwenyewe unajua gari zipo, yani hata muda wote ukizihitaji. Kwa sababu mimi tayari gari.
Lakini pia Masele hakuishia hapo, anaombi kwa serikali kwa katika upande wa wachekeshaji au wasanii ambao wako katika industry ya uchekeshaji, na especially katika kipindi kile cha kampeni ambapo wasanii huwa wanatumiwa, wasanii huwaga wana add nguvu katika kipindi cha kampeni. Kwa hivyo anaomba au ombi lake kwa serikali watazame pia na upande wa comedians, wasiwe wanawaacha nyuma sana.
Sijawahi kusikia kwamba wachekeshaji wanaitwa kwenye kampeni. Si kwa nini yani wachekeshaji tu kwenye kampeni tunaachwa achwa, lakini wenzetu wanamuziki wana bahati. Lakini naamini wachekeshaji na pia tuna ujumbe na tuna nguvu kubwa ya kuleta support nzuri. Kwa sababu pia sisi ni Watanzania. Kwa hiyo sometimes tu tunakumbuka kwenye issue muhimu muhimu za kiserikali. Bwana Masele leo atakuwepo pale. Kwa hiyo tambua na mimi pia na watu wangu, Watanzania wenzangu, naamini nchi yetu huru basi. Kwa hiyo na mimi sisi tupate nafasi wachekeshaji kufikisha ujumbe mzuri kwa serikali pale katika wanapokuwa wanatuhitaji, kwa sababu sisi ni watoto wao. Kwa hiyo watutumie. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri zaidi. Tuko pamoja.
Kwenye kampeni zao.
So naelewa kwa sababu Tanzania ili kufika na sisi pia.
Kuna wana kampeni nyingi sana serikali.
Serikali wana kampeni nyingi sana kwa sababu kuna corona, kuna malaria, wanaanza kwa kikuu.
Mara corona, malaria, kifua kikuu.
Kwa nini tusiwachukue wachekeshaji? Kwa sababu wachekeshaji tuna uwezo tukaingia kwa jamii tukavuta watu wengi wakasikia wakapata taarifa kwa wakati. Sawa, wanamuziki na sisi tuna pia wakiwepo, lakini watu watakuja watacheza. Lakini sisi tunaweza nikachekesha kwa kuongelea corona, watu wakanielewa. Ah, Masele anaogopa corona. Lazima mtu mwingine aogope. Kwa sababu hata mazingira tunayofanyia kazi sisi ni ya hatari. Kwa hiyo lazima tuelimishe ili na sisi tufanye mazingira mazuri na watu wananchi wajue kwamba kweli kama Masele anajikinga. Jana nimeona amedondoka kwenye mtaro yule, kweli jinsi gani wanavyojikinga. Kuna mambo, kuna mikono, vitu vingi tu. Kwa hiyo fursa sisi tunapenda kwamba watupe fursa serikali na sisi pia wachekeshaji.
Refresh.